Hapa katika kituo hiki cha mabasi cha Kencom, hali ni ya foleni tu. Unapoona hapa ni foleni tu ndefu tu kiasi kwamba hapa magari hayapo, lakini abiria wako foleni, na hawa abiria ni wananchi wa ile taifa la Kenya. Na tayari Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni amiri jeshi mkuu wa nne alitoa amri yake kwamba Wakenya wasipatikane nje majira ya saa 1 jioni na saa 11 alfajiri. Lakini hapa watafanyaje? Sasa wako tu kwa laini tu, hawajui wafanyeje. Hata ukienda mguu mdo na yoyoma ni takriban dakika 25 hivi kuelekea majira ya saa 1, ikiwa kwamba hiyo saa unayoiona hapa katika kituo hiki cha Kencom mdo na yoyoma tu ni takriban dakika 25, 25 ngapi? Ishafika na nusu imepita 20 hivi. Ndio hali ikuwe sio hali kabisa. Lakini hapa angalau niseme haraka upesi na wananchi wawili watatu waniambie hii amri wanaipokeaje na ina madhara gani kwao. Tuambie jina lako, naitwa nani na mdo na yoyoma kabla upatikane nje.
Mimi naitwa Timothy Madegwa. Tunakubaliana na amri, lakini sasa hali ya usafiri ndio ngumu. Tutaendaje nyumbani? Kwa sababu tulikuja hapa kabla saa 12, tumepanga hii foleni mpaka hivi sasa. Kwa hivyo sisi tumekubaliana na amri ndio, lakini sasa vile tutasafiri nyumbani hatuna njia ya kusafiri nyumbani. Kwa hivyo serikali ikitoa hiyo amri pia iangalie, sababu wengine tunafanya kazi mbali, tunafika hapa tunapata line, tunakaa kwa line karibu masaa 2. Sasa unaona hiyo saa hatujui vile tutafika nyumbani mpaka hivi sasa.
Sasa hii amri ni kama sasa utapatikana nje, manake magari hayapo na hakuna mbinu ya kufika mtaani. Unaona ishi wapi?
Naishi satellite. Sasa hiyo utapatikana nje sababu.
Wacha niseme na ndugu yangu, niambie jina lako, unaitwa nani na hii hali umeipokeaje?
Hali nimeipokea vyema, lakini tungeomba kama muda utaongezwa, because hata huyo mtu anaendesha gari utingo kwa gari, hata yeye saa 1 ndio akuwe kwa nyumba, so sijui nani atanikujia hapa.
Na jina lako tuambie unaitwa nani na unaonaje wewe?
Naitwa Timon. Hii muda wangeongezea kidogo ifike hata saa 2. Hii time yenye ametupatia ni time kidogo sana. Wangetupatia mpaka saa 2 ama saa 1:30. Tupatie time tujipange vizuri ndio tufike mapema.
Pia wewe ndugu yangu tuambie jina lako, unaitwa nani na unaonaje?
Mi naitwa Isaac Achuti. Mimi kulingana na hii curfew naona wangeongeza tu masaa ikuwe saa 2, kwa sababu kama saa hii hakuna magari, wengi wetu tumetoka job na hakuna venye tunaweza kaa bila kuenda kazi juu tunategemea ile riziki tunapata kutoka kwa ile kazi tunafanya.
Unasikia hapo Wakenya wakisema kwamba angalau muda uongezwe labda kutoka saa 1 hadi saa 2, angalau wapate magari ya kusafiri kuelekea makwao wanakoishi. Lakini hali ni ya wasiwasi, na hapa hakuna ile amri kwamba usitagusane na mwenzako, maanake ni kubanana tu, kila mtu yuko sako kwa bako na mwenzake, angalau aweze kupata nafasi ya kupanda gari na kuiabiri kwenda mtaani. Nikiwa hapa katika kituo hiki cha mabasi cha Kencom, Joshua Makori napiga ndefu hadi maeneo ya Yaya Center. Salim Swaleh, kama unaniwahi basi uwanjani wako.